More time, last one. Category number one. Category number two. The Spikers. Category number two, Spikers. Twende category number two. Category number three. So after this, nataka kila mwanafunzi ajijue, am I a Zoomer, a Spiker, or a Spring or a Springer? Are you ready for this? Are you ready for this? DD minus NE, weka Springer haraka sana, Springer haraka sana. Kama ulikuwa last exam ulikuwa umepata DD minus NE, Springer sako yako. Sako yako, sako yako, sako yako. Hello, please, please. Kama uko na boyfriend, kama uko na girlfriend, Spiker haraka, Spiker. I have a question. I have a question. I have a question. Hello? I have a question. By the way, kutoka saa 1:30 mpaka saa 3 Citizen TV ni kipindi gani inakuanga imeshika? Bas, kama umesema Sultan, Spiker haraka. Sako suru. Hello? Tulisema masomo haina nini? One more time. Masomo haina nini? One more time. Masomo haina nini? So I want to give you the checkpoint za kwenda university, tuangalie barabara ya kwenda university ni gani and then mimi ninyamaze. Tuko pamoja? Tuko pamoja? Wacha tutafute barabara ya kwenda university. Sema hakuna shortcut? Si mimi nimeenda university. Wacha nikuoneshe barabara ya kwenda university inakuanga.
Kwa hivyo shule inachukua nafasi kama hii ikiwa muhimu sana ya kuweza kuwaelekeza wanafunzi. Na kwa hivyo mgeni wetu hapa atakuwa leo akituelekeza. Ni mmoja wa wale ambao wamefanya shahada ya saikolojia.
Principal Kenyatta Girls, please unaweza kuja hii shule uongeleshe wanafunzi wangu. The girls, the candidates. Nikamwambia yes, naweza kuja because nikipigwa na principal wa girls school. Nasikia kumwambia mimi nitakuja free. Because session ya wasichana, nikienda pia session ya wasichana, ka session kanakuanga aje? Kanakuanga hivi kama wewe. Tunacheka na wasichana and then tunalia. Tunacheka na wasichana and then tunalia. Lakini hata shule ya boys school kama Gaichanjiru, unakutana unaongea unaongea and then unaona vijana wamekuangalia hivi. Kama so session ya vijana inakuanga play, lakini ya wasichana kanakuanga zu. But ya day school mixed kama hii pia wanakuanga different from my observation. Naenda naanza kuongeleshea wanafunzi. Naenda naanza kuongeleshea wanafunzi. Mimi the way of training ni lazima tucheke. Kwa nini? Ni kwa sababu I know number one, tukicheka hakuna wanafunzi watalala wengi. Number two, wanafunzi wakicheka jokes zako immediately unajua wako attentive. So hiyo ndio inafanyanga nitumie jokes mingi. So inapiwa day school zingine naendanga naanza kuongeleshea. Natumia jokes zangu, unaona mwanafunzi amecheka after 5 minutes. But hello? But nyinyi mko wasawa, nyinyi mko wazuri, nyinyi mko wazuri. Hebu jipigie makofi. You are a very attractive. But this is the case, this is the case. This day I was invited. But I wanted to explain the theory behind. Kwa nini wasichana wanapendana session yangu na vijana wanapendana session yangu? So when I went to the class ya psychology, nilianza kufanya a lot of theory researches, nikaanza kujiuliza, hawa maprofesa wameshai notice hii kitu? And then nikakuta kuna maprofesa walishai notice hii kitu. Na walikuwa wamesema aje, in the explanation walikuwa wanasema that wasichana wamebarikiwa na kitu inaitwa emotions. Wamebarikiwa na kitu inaitwa emotions. Vijana wamebarikiwa na kitu inaitwa logic. Inaitwa logic. And that one disturbed me because nilikuwa nashindwa. Kwani vijana siwaongeleshi vizuri? But the moment nili understand this philosophy, nikaanza kujua vijana venye nitakuwa na watreat na wasichana venye nitakuwa na watreat. Wasichana wabarikiwa na emotion. For example, shule ya wasichana nikienda niwaambie, siku moja nilikuwa nimeenda nikaenda, nikapata accident. Unasikia wasichana wamesema, "Guy, my Jesus." Lakini enda shule ya vijana niwaambie, siku moja nilikuwa nimeenda nikaenda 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 nikapata accident. Unasikia vijana wamekuuliza na haukufa. Yeah. Hello? Now, this is a God-given gift. It's a God-given gift. For example, sijui kama umesaidiwa na baba yako ama brother yako ama uncle. Anapatiwa katoto kadogo kanalia. Si anasikia ukamwambia nyamaza. Lakini patia katoto kadogo kasichana kana mtoto mdogo analia. Unasikia msichana anaanza kusema lolololo. Ni kwa sababu msichana ako na emotion. Ana feel uchungu ya mtoto. Lakini mzee kama mimi ama kijana kama mimi anasikia sasa akanipigia kelele na akasema shida yake nyamaza. God gift. It's a God gift. So this day I was invited to this school. It's iko shule iko Mathira, it's a pure girls school. Nikaenda nikaongelesha wasichana. Wasichana wakapenda session yangu, and then nikawaambia I have some books na naziuza At this way, kama unataka kitabu or else you have a burning question, please pangeni line hapa, mkuje mkiuliza swali, maswali. Wasichana wakapanga line, wanakuja wananiambia mimi niko na hii shida, mimi niko na hii shida, mimi niko na hii shida. And then mwingine anasema nataka kitabu. And then kasichana kamoja ka form 2 kakapanga line kakuja kaniambia, "Hi Kennedy, nzuri sana. Mimi naitwa Kennedy, mimi naitwa this and this na nataka kitabu ya hesabu." Kakanipatia pesa and then kakaniambia niko na shida. Shida gani Kennedy? Shida gani msichana? Kaniambia number one. Before nikwambie shida yangu, please promise me hautaiambia mtu. Number two, kakaniambia shida yake. Number two kakaniambia, please promise me Kennedy, hautanibeba kwa ubaya. Nikajua the next thing nitaambiwa, please promise me kashit kendai hautaiambia mtu. Nikasema, haya nyamaza, hiyo ujinga sitaki. Sema shida yako. Akaniambia shida yangu, mimi ni mwalimu akiwa kwa darasa especially wa hesabu, wa chem na wa physics na bio, mimi mwalimu akiwa kwa darasa, mimi nakuanga na shida. Mimi nataka kusikiza mwalimu lakini nasikianga akili zangu zinafikiria tu mambo ya boyfriend. Naonanga tu boyfriend. Naonanga tu boyfriend. So mwalimu akiwa kwa darasa kako attentive kweli? Kako attentive kweli? So nimekuja kukwambia aje kama unataka kuelewa vitu mingi kwa darasa, usifantasize, usifantasize. Usifanto, usifanto. Tuko pamoja? Be attentive. Pelekana na mwalimu venye anaye? Tuko pamoja? Be attentive. Number two, number three, sorry, number three, pick some key points. Pick some key points. Pick some key points. Wanafunzi wengi wanaangalianga mwalimu kama ni bishop. Mwalimu si bishop. Hajakuja kuconnect na spirit yako ati akutoe mashaitani na madevo. Hapana, amekuja kufunza vitu zingine kwa akili. So this is what I mean. Wanafunzi wa form 3 na form 4 wanakuanga wazuri sana na wapenda sana because wanajifanyanga wao ni maprofesa. Nataka kuonyesha venye form 1 huwa wanaiba. Venye form 1 huwa wanaiba. Form 1 wanaibanga aje wakikuja shule, hata wewe ukiwa form 1 ndivyo ulikuwa unaiba. Anaibanga aje? Amekuja shule kusanya nini? Kusoma nipite niende university. Twende, twende. Kusoma nipite niende university. Kusoma kusoma kusoma. Akifika form 2, akifika form 2. Form 2 anaibanga aje? Kusoma nipite. Twende, twende. Kusoma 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 kusoma. University imeenda wapi? Imekuliwa na curiosity. Sawa sawa. So ukiona form 2 mjuaji, either your brother or your sister or your neighbor, umwambie wacha ujua. Wacha tuende form 3. Form 3 anaipanga aje? Kusoma, kusoma, kusoma. Kusoma. Hata upate D, si ulikuwa umesoma? Hata upate E, si ulikuwa umesoma? So form 3 anasema kusoma, kusoma. Lakini nipite na niende university imekuliwa na nini? Confused. That's why tunasema aje form 3. Be sober. Be sober. Nataka tuseme kwa nguvu form 3. Soma, tulia usome. Twende. Form 3, tulia usome. Twende form 3. Form 3. Wow, wacha tuangalie form 4. Form 4. Form 4 kama saa hizi mwenye amegive up anataka kusema aje? Kama ni masomo, kana mamako. Kama one
1:1:2:1.
One more time.
1:1:1:2:1:3.
Inaitwaje?
University strategy.
I know the time. Are you happy? Yeah, I'm also happy for that strategies that you have been given, and I hope you will change. Let us take that opportunity of movement by running. I hope even when you are going lunch for now, you will run so as to improve that. So we are so